Shinda, lakini kwa kweli performance haikuwa nzuri. Tulicheza kama timu iliyochoka, timu imechoka, timu haina morali, tumecheza chini ya kiwango. Yaani Simba ambayo tumeikuwa tunaitarajia sio ile tuliiona jana. Yeah.
Lakini kuna mechi ya marudiano bwana.
Yes, ni marudiano, lakini sasa tunachoongelea ni kwamba performance iko vipi? Performance sio nzuri. Japo sasa kutokuwa nzuri kuna mambo mengi ndani yake, lakini haikuwa nzuri. Tumecheza chini ya kiwango sana. Yes.
Au kwa kuwa Yanga walishinda 3?
Hapana, sio sababu hizo. Ukikompea na Yanga, kwanza timu ambayo tumekutana nayo Simba na aliyokutana nayo Yanga ni tofauti. Tofauti kabisa. Hapa tunaongea uhalisia wa mpira, sio ushabiki. Timu ile iliyokutana na Yanga kwanza hata mashambulizi hawajajenga kabisa. Timu ilikuwa inashindwa kuvuka ule mstari kwenda kushambulia. Mpira kushinda ni kushambulia. Shambulia, wingers wapandishe katikati pale viungo, timu iende mbele. Lakini jamaa walikuwa na feli kabisa kupandisha hata timu kabisa. Kwa hiyo walikuwa na kiwango chini, cha chini kabisa.
Kwa bora hata ya jana sasa.
Jana ile timu ilikuwa nzuri. Timu jana ilikuwa inashambulia. Tena mostly mashambulizi yake ilikuwa ni counter. Walikuwa wanapiga counter sana, ambapo walikuwa na wini sana kwa upande wa Kapombe. Kule walikuwa wanapanda sana kupitia upande wa juu. Mpaka kuna muda sasa Kante ilibidi aanze kumsaidia.
Lakini ile ya Yanga ile kwa inashika nafasi ya pili kama Simba ya huku Bongo.
Kwanza ile timu imeanzishwa juzi juzi tu kaka. Ni timu ya mwaka 2018. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana bado wanaijenga ile timu bado sana. Unajua kufika klabu bingwa inahitaji experience. Kwa hiyo ukiangalia Simba na Yanga huku nyuma tuna uzoefu sana. Kwa hiyo hata tunavyosajili, hatusajili tu kushinda mechi za ndani. Tunaangalia je, huyu mchezaji tukimweka sio kuifunga tu Singida United. Je, ataifunga Al Ahly? Yeah. Kwa hiyo ile timu ni ndogo, ni ndogo sana bado. Bado sana kukompea na kushindana na Yanga.
Kocha Fadlu namuona akiendelea na mfumo huu mechi zinazofuata.
Ni kweli kwa gemu ya jana mimi nilikuwa namtetea sana, lakini kuna namna pia nimekuwa disappointed. Sijajua ni yale maneno imefanya kocha ameishiwa ile nguvu, ile morali, lakini jana pia timu imeonekana kuchoka, ni kama vile mtu ambaye amefika mwisho wa kiwango chake.
Labda kuna figisu labda kule Botswana zimefanyika bana.